Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Bila shaka siku ya leo tutakuwa tunaangazia maisha na kifo cha Nicholas Biwott. Kumbuke kwamba Nicholas Biwott alikuwa ni waziri ambaye alihudumu katika serikali ya Daniel Arap Moi miaka ya 1980s na 1990s, na wengi wanamkumbuka Biwott, huku wengi wakimkumbuka sana kwa kifo cha Robert Ouko mnamo mwaka wa 1990s. Yote 9-10 inasemekana kwamba alikuwa ni waziri vibrant sana kipindi Moi alikuwa madarakani. Inasemekana kwamba Biwott alikuwa nyuma ya vitu vingi ambavyo Moi alikuwa akifanya na alikuwa ni mshauri mkuu wa Moi, na wengi wanasema huenda kitabu kingeandikwa siku ya leo kuhusu Moi, bila shaka Biwott angeweza kupata kurasa nyingi zaidi katika kitabu hicho. Akiwa katika serikali hiyo ya Moi aliweza kuhudumu katika positions 8 tofauti, na unapata kwamba kutokana na ili Biwott aliweza kujinyakulia mali nyingi sana na ni mojawapo ya watu matajiri nchini Kenya kufikia sasa hivi. Kwa pesa alizozipata aliweza kuwekeza katika sekta ya mafuta na kilimo, na hii iliongeza kipato chake zaidi na kikamwezesha kukimu familia na mahitaji yake, na mpaka sasa hivi familia yake, ukitaja baadhi ya familia tajiri sana nchini Kenya, bila shaka hutakosa kuitaja familia ya Nicholas Biwott. Yote 9-10 ni kwamba baada ya kumaliza siasa zake aliweza kurudi katika shughuli za binafsi na amekuwa akiendelea na shughuli hizo hadi ilipotimu mwaka 2017. Biwott aliweza kuaga dunia mwaka 2017 na inasemekana kwamba hii ni baada yake kuugua kwa muda mrefu. Kutokana na msaidizi wake wa karibu, anasema kwamba Biwott aliweza kuugua sana mwaka wake wa mwisho na alikuwa ndani na nje ya hospitali hapa Kenya na pia vilevile nje ya Kenya, lakini yote 9-10 ni kwamba hakuweza kupata matibabu ambayo yangemsaidia kuishi zaidi. Biwott aliweza kuaga dunia akiwa na miaka 77 na unapata kwamba aliweza kuacha nyuma wake zake watatu pamoja na watoto ambao walikuwa wamejaliwa kupata. Kwenye mazishi yake wengi wa wanasiasa waliweza kujitokeza na kumsifia kama kiongozi wa kuigwa, ikiwemo ni William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta. Ikumbuke kwamba Biwott aliweza kuunga mkono sana serikali ya Uhuru Kenyatta na alikuwepo nyuma na kupeana chama chake kama chama ambacho kinaunga mkono serikali ya William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta wakati huo. Lakini unapata kipindi chake kuaga, wengi wa wanasiasa waliweza kujitokeza na kumkumbuka wakisema kwamba alichangia pakubwa sana katika siasa za Kenya. Kiini chake kukufa iliweza kutolewa ni kwamba aliweza kufa baada ya kuwa na matatizo ya figo, na inasemekana kwamba siku yake ya kufa alikuwa amekwisha kunywa staftahi yake na aliweza kucollapse kwenye nyumba yake wakati ambako alikuwa anajipanga kwenda kumwona daktari, na alipokuwa akipelekwa hospitali, kwa bahati mbaya aliaga akiwa njiani, na madaktari waliweza kuthibitisha kwamba ameaga pindi tu alipofikishwa hospitali. Unapata kwamba mwili wake uliweza kuhifadhiwa katika mochari ya Lee Funeral Home, na wengi wa wanasiasa pamoja na Wakenya waliendelea kumwomboleza akiwa katika eneo hilo. Je, utamkumbuka Nicholas Biwott kwa kipi? Drop maoni yako, au sio?